Wacha uoga. Mwanaume huwa si wa kupigapigia miguu aingie kwa funguni ya kitanda. Nyinyi wanaume, nyinyi wanaume mnastahili kubadilika na muwe kama wanaume kama wa Kenya. Wakenya ambao wamejaribu kuwa kama hata kama ni kusema Gen Z wa Kenya wakisema kama tunaingia parliament wanaingia mpaka mama mapepari ndio wanaenda mbio. Si kwa nini mmekuwa waoga kiwango hicho? Na watu wale ambao mnasumbuana nao ni watu wa class 7, watu ambao hawajasoma vile, ambaye mtu hawezi kusumbua. Tafadhali unganeni na muhakikishe ukweli, maandamano mmeweka mvuruisho. Mimi najua nyinyi wakakamavu, naweza kufanya mambo kwa sababu Tanzania ndio ilitoa vijana wale walimtumua Idi Amini, na walikuwa wanamgambo. Hao ni kama National Service hapa Kenya. Kwa hivyo tafadhali kuweni msikuwe waoga, mjitayarishe, muhakikishe ukweli, huyu mama mpeleka bio ndio awe anaelewa nini ambaye anakuanga, kwa sababu ile ujinga yuko naye hatuwezi kuvumilia sisi wa Afrika. Asanteni.
Before tuingie Kenya, tumeona pale Uganda kuna campaign za president za next year. Tumeona kuna Museveni, kuna Bobi Wine. Na tumeona mateso Bobi Wine anapitia siku zimepita si mzuri. Na umesema huko ndo semifinal. Hapo itafanyika hapa kama Kenya bado?
Unajua kuna kitu moja, wakati alikuwa anasumbuana na Besigye alisema kwamba quarter pin ya baiskeli huwekwa na nyundo na utolewa na nyundo. Akasema hawezi kubali kutolewa makaratasi, na aliingia na aliyesema kanda ya risasi na hawezi kuhesabiwa makaratasi. Kwa hivyo hii jambo ambayo anazungumza ni yake. Mimi najua vijana wa Uganda watang'ang'ana naye na watafanya election. Watafanya election kwa sababu jambo ambaye anajaribu kufanya, anadhania watu wote ni kina Besigye, wale ambaye walikuwa naye msituni. Vijana, hii karne ya 21 sio ile karne ambaye ulikuwa unaweza kuambia watu utafungwa, sio itakuwa. Kwa sababu saa zingine hata unahesabu, ukiniambia ati kwamba unanipeleka jela, hii hai make sense. Kwa sababu hata nikiwa raia mimi nakula ugali na maharagwe. Nikienda huko jela ni ugali na maharagwe, tofauti ni vile ya jela nakula mapema saa 10 na hii ya nyumbani nakula saa 2, lakini ni the same. Ni wonder kama sasa hivi ukiniambia ati unipeleke jela hakuna kitu namaanisha, kwa sababu mimi hapa raia mimi nakulanga ugali na maharagwe, na nikienda jela ni ugali na maharagwe, tofauti ni hapa nakunywa uji saa 7. Kwanza hata huko jela ni beta, kwa sababu huko saa 7 utakula hata ugali. Ni vile ambao utapewa mapema, upewe saa 4, ingine urudi kupewa saa 10.
Na kulala mapema.
Lakini kama wangejaribu kuadjust tukupewa saa 7 na jioni na uji tupewe asubuhi na si mapema sana saa 11.
Ndio maana uogopi Kasongo.
Sasa mimi sina, unajua Kasongo hata yeye mwenyewe anajua mimi namwambia kwa kweli. Yeye anajua kabisa yeye hawezi kuongoza. Na ndipo unaona hata wanyama wa msituni wanampeleka mbio. Alimuona wakaanzana naye kwa sababu alisema huyu ndio Kasongo, haya tuonane. Kwa sababu sasa kwa sababu anajua tayari shida imeingia. Wakimuona hapo anajua shida imeingia. Hata mimi nashinda marafiki zangu ananiambia ati oh, unajua ati Ruto atafanya.
Wanyama
Hebu nikwambie, huwezi kuwa kama unataka kurun family na hadithi ya Kazungula, hiyo wachana naye. Huwezi run family na hadithi. Na huwezi run family na hiyo system ya Kasongo ya begging. Una beg hapo unaenda kwa sababu utatumiwa vibaya kwanza, kwa sababu we as Kenyans tunahesabika America kama international beggars.
Kenyans.
Kenyans, yes. Wewe ukisema wewe ni Mkenya, that's the reality.
Ukisema wewe ni Mkenya?
Kila mtu anajua you are now ready to beg or to obtain by false pretense. That's the reality. Ndio sababu unaona unakumbuka vizuri Magufuli akisema kwamba hawa Wakenya hawa matabeli hao, hawa matabeli. Kila mtu anajua kwamba tabeli ni conman. Wanaeleweka ni maconman. Hebu kama unatoka hapa uende juzi mwaka nadhania ni early this year. President alienda wapi? Amerika. Akaenda akapewa pesa ya kumodify prison. Alimodify. Ajaribu aweke vizuri police. Iwe kama ameweka police reforms. Wamebadilika. Wamebadilika kuwa kwamba vile ambavyo alikuwa anashika watu na kuwachapa, sasa hivi wanaua kabisa. Kwa sababu si ndio ameua Ojwang na wengineo wengi ambao wameuawa ndani ya polisi.
Sasa hiyo ndio reform, hiyo ndio reform.
Ile reform ya Kasongo.
Wametoka from worst to worst. Na alafu sasa hiyo umepewa pesa. Sasa hiyo ni kuonyesha kwamba sisi wenyewe ni maconman, kwa sababu pesa ambayo aliyopewa ilifanya nini? Juzi alikuwa amepewa pesa zingine. Ilikuwa anafanya nini? Usema ukweli, you as a Kenyan, wewe kama Mkenya ndugu yangu Manu, ukiulizwa rais wetu Bwana Ruto tangu aingie amefanya nini? Bila ameleta SHA.
Ameleta SHA.
SHA is a Betika. Sikiza, SHA is a Betika.
SHA ni Betika.
Hiyo is a Betika ni kitu ambaye watu wanalipa milioni 1 wanatibiwa watatu. Hiyo ni Betika. Kama vile ambao unasikia mlipeni, mlipeni, mlipe, halafu sasa watu wawili ndio wameshinda, halafu wanawekwa kwa media zote mpaka social media, Nganga ameshinda, Nganga ameshinda. No, that's why hata wakati ambao alienda huko Masai Mara, nini kifaru ikamkimbiza kwa sababu walikuwa naona hapana, huyu kama huyu ndio Kasongo, hapo shida tumeingia. Akaamua wacha tuonane naye mapema kabla, kwa sababu wanajua hapo kuna shida. That's why mimi si kwamba sikuangi na shida na naye anajua mimi namwambiaga kweli, na kama nadanganya aseme kama hakuchukua pesa. Simple.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Hi.
In 3, 2 and 1.
Okay.
Ongea.
Honorable ladies and gentlemen, leo mimi nilikuwa nataka kuongea kuhusu mambo ya IEBC.
Kwanza tena.
IEBC, ai, bro, sasa hebu ngoja kidogo, nauliza salamu alaikum ndugu wasikilizaji.
Master. Chill kidogo tu. Chill kidogo.
Leo nilikuwa nataka kutangaza rasmi kuhusu mambo ya IEBC ya Kenya. Hii IEBC ya Kenya ambaye amesimamiwa na huyu bwana Mturkana, sijui anaitwa nani? Ethekon, huyu Ethekon Erastus. Nikicompare na ile IEBC ambaye ya bunge la mwananchi ambaye amesimamiwa na Ngugi ni more better. Hii ya Ngugi ya bunge la mwananchi basi isimamie the whole country, kwa sababu during the time of election ya bunge la mwananchi tu, mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 29 niliona security ilikuwa very tight na watu wakafanya election na wakachagua ule ambaye amechagua. Kwa hivyo hakuna mahali ambaye anasema kwamba IEBC imekosea. Hii ya Ethekon, huyu anaitwa Ethekon ama anaitwa nani?
Erastus.
Erastus huyu.
Nduru.
Huyu ambaye ni Muturu amefanya mambo ya ajabu sana. Kama amepewa interview ya kufanyisha by election sita ya wabunge out of 290 na ikafail. Amefanyishwa by election ya MCA kadhaa na zingine saa hii kila mahali including hapa Nairobi unasikia watu wa complain. Alafu atupatia excuse jana, wanakuja kusoma na mama mmoja anaitwa Sambo Derito anasema kwamba oh, unajua sita ndio ilikuwa na shida. Kama sita ndio ilikuwa na shida out of sita, 6 out of 6, bro, tukipewa 290 ataweza? Instead ya kuwaste a lot of time for nothing, I request all Kenyans tuwe na solidarity, tushirikiane pamoja, tutoe hii IEBC ya Kenya ambayo mnasema ni wa kwamba ni ya IEBC ya National Assembly, na tuweke hii ya bunge la mwananchi, ita conduct more better election ya bunge ya Kenya than hii ya nini hii ya ambaye ya Erastus, kwa sababu nikicompare ya Mheshimiwa Samuel Ngugi na nicompare ya Erastus ni better ya Ngugi kwa sababu haikuwa na kelele. Tulikuwa na mix ya watu kabla zote bunge la mwananchi national and quarter na
Unasema hii bunge, hii IEBC ilikuwa inasimamia election hapa bunge la mwananchi. Ikuwe inasimamia Kenya
Isimamie Kenya kwa sababu ili qualify 2027 na itakuwa more better ukicompare na hii ya Erastus, kwa sababu ya Erastus yeye mwenyewe hata hajielewi, haelewi hata anafanya nini.
2027.
Huyu ni Mturkana wa kawaida ambaye hajielewi kabisa. Kwa hivyo si kwa ubaya, si kwa ubaya, yeye aende nyumbani na sijamchukia.
Ama akae hapo aone vile election inafanyangwa, kwa sababu kitu ya kwanza hajielewi anafanya nini. Kwa hivyo I request the government of this country, tafadhali tuchukue chairman wa IEBC ya Kenya ya bunge aende asimamie IEBC hiyo ingine, na uone vile ambayo itakuwa.
Thank you so much.
Mungu awabariki.